Watu 7,500 wote hao wanataka kituo cha afya wapi? Kinoe. Na hawa wasikii chochote hawa wananchi, wao wanachotaka ni kituo cha nini? Cha afya. Na wamejenga jengo hili kwa fedha zao, na mwakilishi wametoa fedha za mfuko wa jimbo, kwamba serikali, huyu mkurugenzi wamekaa wamepitisha pesa za jimbo. Hakuna sababu ya hiki kituo cha afya kisiendelee. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi, afe kipa afe beki, hichi kituo cha afya lazima kiendelee. Mchoro mlishirikishwa kwenye hatua ya steji ya awali, mkashauri kwamba mchoro uwe hivi uwe hivi uwe hivi. Na hapa bado wananchi wako tayari hata mpaka juu kukiendeleza hichi kituo. Maana yake serikali gharama yake itakayokuwa ni finishing yake ya kutoa huduma ya afya, sio finishing tena aidha ya ujenzi, kwa sababu wenyewe wako tayari kufanya nini? Kujenga. Sasa kwa serikali tayari huu msaada imeshaupata kutoka kwa wananchi wake, na hii ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na makamu mwenyekiti wa CCM. Sasa haya mambo mengine haya review, feasibility study na mambo mengine, hawa wananchi wanachotaka wao nini? Huduma. Sasa mimi nikuombe, kwa kuwa upo hapa na wewe bahati nzuri tunakuheshimu kwa namna ulivyo na kwa namna unavyochapa kazi, kapeleke hizi salamu. Chama cha Mapinduzi kinaelekeza kituo cha afya kiendelezwe.
CCM oye!
Kiendelezwe. Kama mmereview jengo, basi mvuje jengo mjenge mnavyotaka, lakini wananchi wanataka nini? Kituo cha afya. Chonde chonde mti na macho, ncha na nini mwenyekiti?
Hoho. Nyemweta pilipili, si tweta hoho.
Kwa hivyo mimi yatoshe, kwa sababu hapa we umezungumza vizuri tu, review ni kwenye ishu ya huduma, lakini concern mnaosema nyie kuna vituo vya afya, lakini kama kuna vituo vingi vya afya, wananchi wanasema sisi kwenda kule ni nini? Mbali. Serikali pengine isingekuwa na bajeti ya kuwajengea. Wananchi wenyewe wamesema vipi? Tunajenga wenyewe. Tunaomba serikali yetu fanyeje? Itusaidie. Hii ni sawa sawa ya kule hospitali ya Micheweni. Wananchi wamesema si kwenda kukaa kule ni mbali. Mkuu wa wilaya akawa flexible. Kamwita mbunge, kamwita mwakilishi, kazungumza na wizara, tuone utaratibu wa kuwajengea kwa pembeni. Kwa sababu sisi tunawafuata nani? Wananchi, kuwapa huduma, na chama hiki kimeiweka serikali madarakani iwatumikie nani? Wananchi. Kwa hiyo bwana Mipango, uchukue jibu hilo. Hatujakasirika, tunapongeza jitihada za Wizara ya Afya, ni nzuri, lakini pale wananchi wanapofanya mambo tuwaunge mkono, na hususan ikiwa serikali tumetia mkono wetu. Ingelikuwa hapa serikali hamjatoa mchoro, mimi ningesema kidogo kuna walakini.